Take it away. Nice.
Asante. Nitaenda, okay, ni kitu kirefu kidogo lakini nitaenda kwa kifupi zaidi. Nimemwandalia zawadi, kuna boxes 7 na zina maana sana. Cha kwanza, hii ni katika kukushukuru wewe Michael kwa kunichagua na kukubali kwamba tuunganike pamoja katika Bwana kwa kufunga ndoa takatifu. Vile vile hii ni ishara ya kwamba nimejifunza nini kutoka nilipotoka kwenye familia yangu. Kwa hiyo whatever is inside, it's a lesson ambayo nitakuelezea, lakini vile vile it will be a promise to you. Nadhani Mungu atatubariki zaidi. Kwa hiyo hii ni zawadi ya kwanza ambayo to me naita kama Monday. Kwa vile nina zawadi 7, that means it's Monday up to Sunday. Yes. Kwa hiyo zawadi ya kwanza napenda afungue mwenyewe ajue kuna kitu gani.
Jumatatu kumekucha, asubuhi na mapema.
Moyo unasukuma upendo,
Anapiga miayo Michael Jackson. Naam. Hiyo Jumatatu mwanzoni mwa wiki.
penzi nalimung'unya kibogoyo, nimepata saizi yangu, nalioga
Yeah. Makofi mengi na vigelegele.
na
Nice.
Well, nimempa zawadi ya Bible as Monday ni kwamba katika kila kwa wiki nzima au katika kila kitu maombi, neno la Mungu ni kitu cha kwanza. That's why ni kitu cha kwanza ambacho nimeweka katika zawadi hii. So katika kila kitu ambacho tunaingia kwenye familia yetu tumtangulize Mungu, na hiyo ni alama kwamba nilipotoka imani yetu iko hapo.
Asante. Yuko jamaa anayepokea pale, ndo kazi yake leo, hakuna namna. Jumanne.
Yes, that is Tuesday. Fungua. Onyesha.
Sasa itakuwaje jamani?
Well, Tuesday is empty. Nikimaanisha kwamba tunaingia kwenye familia, utakuta muda mwingine tunaenda kutafuta, tunarudi nyumbani hatuna kitu.
Ndio.
Sawa? Kwa that is a sign kwamba we will go kwenye mambo yetu huko mizunguko, biashara, kazi, lakini tunarudi kila mtu hamna kitu kwenye pesa.
Yeah.
So tutegemee mambo kama hayo. Nilipotoka nimeyaona, kwa hiyo I'm expecting the same situation ambayo haitonishtukiza.
Wow. Wow. Sema ni nice. Asubuhi na mapema siku ya Jumatano.
Jumatano. Ifungue. Well, kuna shilingi 50. 50 nimeweka because it's the smallest hela ya Tanzania. Yaani ukihesabu hamna shilingi 5, hauwezi nunua nini kwa shilingi 5, 20, si ndio? Kwa hiyo the smallest one is 50. Nikimaanisha kwamba tunaweza tukaenda siku nyingine kama hatujakata tamaa jana yake, tunaenda kutafuta, lakini tukapata kitu kidogo ambacho hakikidhi mahitaji yetu.
Sure.
Sawa, we still need to keep on moving.
Yeah.
We don't have to give up. So tunakuta muda mwingine tunaenda kwenye familia, tuna expect kupata laki, lakini tunapata shilingi 5,000. Tusi give up.
Sema ni nice. Haya, weekend inasogea sogea, Alhamisi asubuhi.
Hiyo ni Alhamis.
Tena.
Well, Alhamis pia is empty, ikimaanisha kwamba still safari ni ile ile, kwamba tunaweza tukatoka jana tumepata 50, kesho hamna kitu, tunaendelea na maisha. The same explanation.
Hey, Mchaga, endelea kupambana bro. Ah, twende Ijumaa kuna nini?
Hiyo ni Friday.
Thanks God it's Friday. TGIF. Aha.
Well, nimeweka 10,000 kwa sababu ndo hela kubwa sana ya Tanzania.
Yeah.
Ukitaka kupata 100,000 lazima zirudie 10,000, 10,000 nyingine. So hiyo nikimaanisha kwamba tunaweza kama hatujakata tamaa nyuma, kuna siku tutafika tutapata kiasi kikubwa zaidi ambacho watu tunakiexpect au more than that. Sawa eh? Kwa hiyo nimempa zawadi ya 10,000 vile vile, ni kama kumfungulia milango familia yetu ikapate kuwa na mafanikio, more money.
More money. Everybody say nice. Here we go. Mchaga, Mchaga, Mchaga jamani.
Sisi tulikubaliana virudi kwenye box lakini. Haya, mzee endelea kuchukua maboksi tu, sasa itakuwaje?
This is Saturday.
Jumamosi. Jumamosi. Jumamosi kuna habari gani? Okay.
Well, Michael yeye ni anapenda sana kusoma vitabu. Sana sana. Kwa hiyo nimemnunulia hicho kitabu. Kwanza Jumamosi tulikuwa tuna, Jumamosi iliyopita juzi tulikuwa tuna bridal launch day ambayo one of the speaker alisema tutafute kitabu cha hiki hapa, The Five Love Languages, A Secret to Love That Lasts by Cari Champion Stanislaus Nku. Nimetimiza jambo lako as soon as possible. The moment alivyoniambia tununue, nikanunua kwa ajili ya kumpatia mwenzangu. Pendo letu likakue kutokana na vitu kama hivi, kwa sababu sijakisoma, so I'm expect kama unavyokiona kipya, I'm expecting kwamba tutakisoma wote na tutafuatisha, kwa sababu naamini katika mapenzi kila mtu ana jinsi ya kuyachochea au kuyaonyesha kwa mwenzake. So we learn a lot from this, na hii ikapate kuwa chimbuko la kupata vitabu vingi zaidi. Lakini vile vile hii ni kukuonyesha kwamba baba yangu aliyenilea nyosha. Anyway, kuna vitu vingi. Kuna mchele, kuna maharage, kuna sijui njugu, karanga. Anyway, hii ninaiweka kama baraka katika familia yangu kwamba kuwe kuna chakula cha kutosha. Kwa sababu kitu kimojawapo ambacho kinaangusha sana maisha ya watu ni chakula. Kuwa na njaa. Yaani ukishakuwa na njaa huwezi kufanya chochote.
Kwa kweli.
Sisi tunaelewa. Kwa hiyo hii inaiweka kama baraka, kama unaipanda mbegu kwenye familia yangu kwamba familia yangu isikose kuwa na chakula. Yes.
Jamani, siku 7 za wiki bwana harusi mtarajiwa amepokea zawadi, na mwisho kabisa zawadi inasema kwamba nyumba hii tarajiwa iwe na chakula cha kutosha, na amini amini nakwambia hii nyumba haitokuwa masikini kamwe. Sema amen. Hii nyumba itakuwa na chakula cha kutosha. Sema amen. Chakula wao wenyewe na majirani na ndugu na jamaa wote. Amen.